Pastors, there is an open door in front of you.
Wachungaji, kuna mlango ulio wazi kwa ajili yako.
I declare it today in the name of Jesus.
Ninatamka leo katika jina la Yesu,
Where you will serve Jesus,
mahali unapomtumikia Mungu,
God is putting an open door in front of you.
Mungu anaweka mlango ulio wazi mbele yako.
You stay close to Jesus.
Kama utaendelea kukaa karibu na Yesu, hakuna pepo, hakuna nguvu ambayo itaweza kuzuia wewe.
No demon, no power will be able to stop you. Those who are hearing my voice, I am a living testimony that when God put the door in front of you, no one will be able to stop it.
Wote mnasikia sauti yangu, mimi ni ushuhuda unaoishi kwamba Mungu anapoweka mlango mbele yako, hakuna mtu anaweza kuzuia.
The church in Masumbwe, walk through the door.
Kanisa la Masumbwe, tembea kwenye huo mlango, tembea kwenye huo mlango, hubiri Injili.
Walk through the door. Preach the gospel. Wherever God sends you, no one will be able to stop you.
Chochote kile Mungu alichotuma, hakuna mtu atakayekuzuia.
Hallelujah.
Haleluya!
The devil has locked the doors for so many times.
Shetani amefunga milango kwa muda mrefu na ameshachukua funguo,
And he has taken the keys. But the key does not belong to him.
lakini funguo sio za kwake, funguo hizo ni za Yesu.
It belongs to Jesus. When Jesus overcame the grave,
Yesu aliposhinda kaburi, alikwenda mpaka chini kule gizani, akamkuta Ibilisi, akamfunga.
he came down in the darkness. He found the devil. He bound him. The devil is bound.
Shetani amefungwa na Yesu amechukua funguo na akaja akiwa mshindi, mshindi,
So Jesus took the key and came victorious. Victorious over every demon, over every darkness.
mshindi juu ya kila pepo, mshindi juu ya kila giza.
You know why I know that?
Unajua kwa nini niko hivyo?
It's because he came with those saints who were dead.
Na kwa sababu alikuja na wale watu ambao walikuwa wamekufa, walikuwa wamefungiwa, lakini Yesu akaenda kule na akawavunja lile kufuli na akawatoa.
They had been buried, and Jesus went there and brought them out of the grave. Today, every prison door is open.
Leo ninasema kila malango yafunguliwa kwa jina la Yesu, katika ufahamu wako, katika moyo wako, katika kazi yako, katika huduma yako, tunavunja kila mlango, tunavunja kila mlango ufunguke katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In your mind, in your heart, in your work, in your ministry, break the doors open. We break the doors open. In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
When he opens the door, no man can shut it.
Anapofungua malango hakuna anayeweza kuyafunga.
He is Jesus.
Yeye Yesu
He is the risen Savior.
ndiye sababu ya wokovu.
Hallelujah.
Haleluya!
Give him a clap of joy.
Hebu mpe makofi ya furaha, mpe makofi na vigelegele vya furaha.
Clap for Jesus. There are two words he uses.
Kuna maneno mawili anatumia.
He says, him who is holy
Yeye anasema yeye ambaye ni mtakatifu na aliye mkweli,
and true and who holds the key of David.
ambaye anazo funguo za Daudi.
This is the key of every kingdom.
Hizi ni funguo kwa kila ufalme.
Heaven has been opened and Jesus Christ came down
Mbingu zimefunguliwa na Yesu amekuja tayari duniani na amefanya kazi.
and he did the work. Now heaven is open again.
Sasa mbingu zimefunguliwa tena
For our work to be received in heaven.
ili kazi zetu zipokelewe mbinguni.
If you serve Jesus, be bold and enter in Jesus' name.
Unapomtumikia Yesu na umenunuliwa na uingie katika jina la Yesu.
David was the greatest king
Daudi alikuwa mfalme mkubwa
that Israel has ever known.
ambaye Israeli walimfahamu.
So when Jesus came, he brought the key of David, showing that those who are in Jesus
Sasa Yesu alipokuja akachukua funguo za Daudi, ikionyesha kwamba funguo zilizo
open and door.
malango yaliyo ndani ya Yesu yamefunguliwa, yameshafunguliwa katika jina la Yesu.
They will open and door. In the name of Jesus. Jesus is your helper, but he's more than helper.
Yesu ni msaada wako, lakini pia ni zaidi ya msaada.
Hallelujah.
Haleluya!
Jesus.